Mbona mseme amen? Nimesemaje? Haleluya. Anasema mwisho kufanya hili. Nenda. Ukasema unajua mimi najaribisha. Hakuna kujaribisha. Nimesema utoke hapa uende. Sasa hivi vitu vinatokea. Pastor akatoka pale ila hakulipishwa, aliambiwa nenda tu. Umeshasababisha hasara lakini nenda. Akaondoka pastor, hakurudi tena bar. Akaenda. Sasa hivi ni mchungaji. Kwa hivyo unaweza mtu, Roho Mtakatifu anaweza akakuonya. Sawa? Akakuonya akakwambia, samahani, usifanye kitu fulani. Imeishia hapo. Kuanzia leo nenda kwa Yesu. Nenda. Nenda. Dawa yako iko kule. Ukaenda kwa mganga ukaleta vifurushi uka kwenye begi, akakwambia tupa hapa, nenda kwa Yesu. Mganga amekwambia usitupe. Na amekupa na maagizo. Samahani, mnanielewa ninachozungumzia eh? Amekamilisha maagizo hiyo? Anakuambia ukitupa imekwisha. Sasa unafikiria kati ya kutupa, hebu fikiria kati ya kutupa chini, alafu anakuambia nenda kwa Yesu, alafu Yesu muone hapo, unamtafuta wapi Yesu? Ina maana lazima uwaze kati ya Yesu na anapatikana wapi, ni kanisani, ni kwa kuhubiri, uwaze namna ya kwenda kumpata Yesu. Alafu hapo utupe furushi lako kwenye mto hilo begi, alafu unaanza kwenda. Ghafla unakuta njiani unakutana na mtu na Biblia. Anakuambia samahani dada, Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia amen. Kwanza unamwambia salama, kwa sababu unajua hujawahi kusema hizo Bwana Yesu kwa siku hiyo. Unasema salama. Alafu anakuambia sasa wewe umetoka wapi? Nimetoka kutembea. Wewe umetoka kwa mganga. Unashangaa amejuaje? Bado ni Roho Mtakatifu anaongea tena. Unasema amejuaje umetoka kwa mganga? Wewe umetoka kwa mganga, sio? Hapana. Umejuaje? Unaanza umejuaje? Katika kujua anakuambia sasa Bwana amenituma nikuombee uokoke. Unaweza ukapiga magoti barabarani na watu wanapita. Niulize swali, unaweza ukafanya hayo kwa sababu amekuonya uache kifurushi tupe, alafu hapo hapo uende kwa Yesu, alafu unapigishwa magoti barabarani. Ni kitu ambacho wanadamu hawapendi. Anaitwa kudhalilishwa, anasema ni kufedheheshwa, ni kudharauliwa, ni kudunishwa. Nakwambia wokovu ni wokovu. Hata marais watapiga magoti mbele za Mungu. Narudia, hakuna mtu mkubwa wala mrefu wala mpana wala mnene kwa Yesu, hayupo. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Amekuonya usirudi kwa waganga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja nikamuita baada ya ibada kule Tanga. Sio mfano mzuri, nimeshautoa mara nyingi sana. Alikuwa na mume kanisani. Mume wake alikuwa ni shemasi kanisani. Alikuwa ni shemasi, mume wake alikuwa anaitwa Mesha. Sasa huyo dada alikuwa na tabia za mchepuko. Si mnaijua michepuko Tanzania? Yaani maana yake unakuwa kwenye njia alafu unaenda pembe. Ndio michepuko, sio? Si ndio maana ya kuchepuka. Unakuwa unaenda kwenye njia hivi alafu baadaye unatoka unaenda pembeni hivi. Inaitwa michepuko, ndio maana imeita miche. Unachepuka unaenda njia nyingine. Basi akawa amezoea michepuko. Mimi nimetoka kanisani nikahubiri. Na ndoa kwenye ndoa wanasumbuliwa wapate watoto. Kumbe michepuko hiyo inaweza kufunga milango. Utafikiri inafungua kumbe inafunga michepuko hiyo. Basi nikamwambia dada, wewe dada, hii tabia unayoifanya uiache. Sasa mimi sijawahi kukaa naye na sijui na sijaambiwa. Nikamwambia tulia kwenye ndoa yako. Tulia kwenye ndoa yako uiheshimu. Usipoiheshimu ndoa hii utakufa wewe. Sasa unasikia maonyo ya Roho Mtakatifu? Wangapi mmeshawahi kuonywa? Sasa kama unaonywa alafu unashupaza shingo, kuna mawili. Mungu atakupa muda wa kutubu au unaweza ukaangamizwa. Na usimuulize Mungu swali kwa sababu alikuonya. Roho Mtakatifu huwa anaonya watu. Sawa? Anakuambia mwisho kutembea na huyu mwanaume. Anakuambia hivyo, usiende leo. Sawa eh? Alafu nasikia akapigwa risasi. Lakini anasema alisikia sauti. Hamjasikia? Eti alipokuwa anaenda alisikia sauti. Usiende kwa huyo mwanaume. Akapigwa risasi akanusurika kufa kabisa, lakini amesagwa vipande vipande. Atapona lakini mlemavu. Ila anasema nilipokuwa naenda nilisikia Bwana. Unajua roho yangu iligoma, sio roho yako, sauti. Alikunasa hapa alafu akaanza kuvuta. Anakuambia wewe usiende, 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 tulia. Sasa wewe mwenyewe ukaenda. Sikiliza. Yule dada akaendelea na kuchepuka. Sawa? Anatoka kwenye barabara naye anaenda. Akachepuka, akachepuka, akachepuka. Sasa siku moja ameenda kuchepuka na mwanamume mmoja. Sijui ndiye anataka kutoa kafara huyo mwanaume sijui. Kitu kama hicho. Yaani inaonekana kulikuwa na kitu cha ajabu. Alipofika kwa huyo mwanaume, wakafanya zinaa, wakamaliza yote, wakamaliza, wakamaliza kabisa, wakafurahishana, wakamaliza kabisa. Ile wamemaliza kabisa.
Mwanaume akamchukua akapeleka pale pembeni, akachinja, akata kichwa kabisa, akata kichwa akatoa. Yaani walikuta mwili kule, damu zimevuja zote. Mesha kalia sana. Ni shemasi kanisa namjua. Kwa hiyo mchungaji ambaye nikozungumzia habari zake. Alilia Mesha kama mtoto mdogo. Sema jamani, mtumishi wa Mungu Victor alimwambia huyu, alikuja hapa Tanga, akamwambia jamani, acha haya mambo, acha. Sasa ona amenia, ya jamani, amekufa mapema. Mdada wa watu unajua mzuri. Unakisema mzuri unaelewa kidunia, sio kibibilia, sawa eh? Yaani unasema huyu kweli. Namba. Alikufa kichwa kimekatika huku, mwili huku. Mesha kalia muda wote ameshikiliwa hivi. Mwanaume ukiona amelia kweli. Yaani alizikwa hata tamaniki, maana damu zilikuwa kote. Lakini alionywa na Roho Mtakatifu ndani ya mtumishi wa Mungu. Akaambiwa usiendelee kuchepuka. Acha. Ukichepuka mara ya mwisho hiyo utakatwa kichwa. Na ndivyo ilivyotokea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anaonya, si ndio? Usiwe mgumu. Na wakati anaweza asikutokee wewe akawatumia watu sasa. Watu wakamwambia nani Pendo, nani Sifa, si ndio? Sifa, nyosha kwa Yesu. Walipofikia sasa fanya nini? Nyosha njia. Usipite hivi, nyosha kwanza. Nyosha uishie kwa Yesu huko. Sasa ukaanza kusema kwani lazima? Maisha si huwa yanaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Sitoi mfano mbaya ili muogope, ila nasema ukweli. Roho Mtakatifu anaonya watu. Sawa? Nazungumzia kwa habari ya dhambi, sizungumzia habari ya kupanda gari, sio achana nayo dhambi, nazungumzia dhambi, kupanda gari sio dhambi. Nasema sio amenionyesha nisipande hiyo gari itaanguka, achana na hayo. Nazungumzia habari ya dhambi tu. Sasa Mungu huwa anaonya kwa sababu dhambi ndio huwa inaondoa ile hali ya bustani ya Edeni, huwa inaondoa urembo na uzuri wa kiroho, na huwa inaondoa sura na mfano wa Mungu ambao utakusaidia kutawala maisha yako. Ukishaondolewa hilo, unakuta mtu ni mzuri lakini anajienda kwenye ukahaba. Umenielewa vizuri? Kwa sababu amepoteza ile sura na umbo la Mungu. Roho Mtakatifu huwa anafanya nini? Anakuonya, anaweza akakuhimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaja hapa kanisani. Haleluya.
Amen.
Alafu umechoka sana. Yaani umechoka? Unasikia kama haueleweki. Ila ukifika hapo unasikia maneno. Sawa?
Amen.
Haya maneno ukiyasikia, unasikia kutiwa nguvu. Ina maana amekuhimiza. Amekuambia usikate tamaa, endelea. Endelea na safari, endelea na safari. Usichoke. Kwa maana anaweza kaongea na mtu kwa kumhimiza. Sawa? Ndio umeamua kuokoka lakini bado kuna mambo hayajaenda vizuri. Endelea na safari. Unasikia anakuambia endelea. Hamjawahi kuja kwenye ibada alafu unatoka unasikia kuna nyimbo zinaimba. Eh? Unasikia kama kuna nyimbo zinakuambia mambo mazuri ambayo mpaka wewe unashangaa. Mbona naimbiwa nyimbo nzuri sana moyoni mwangu? Kuna nini? Unahimizwa wakati huo. Wewe endelea kuimba. Hata ukiimba mpaka usiku, endelea tu kuimba, usikome. Usizuie. Ukasema niende nikaone movie kwanza, nikaache. Wewe endelea tu kusikiza hizo nyimbo kwa sababu katika kusikiza hizo nyimbo kuna ujumbe unapashwa katika moyo wako na utakuta umetiwa nguvu na safari itaendelea. Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza. Kwa nini asifiwe?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pendo. Hapa Usagara kuna makanisa mengi sana.
Ndiyo.
Unaweza kufikiri kwa nini umekuja kwenye maturubai hapa? Inaitwa maelekezo. Sifa. Kule mjini si kuna, si unajua? Inaitwa sophisticated, eh? Complicated, eh? Sophisticated, eh? Complicated, yani kila kitu ni yani kimekaa vizuri. Lakini unaweza kufikiri umerukarukaje poko kaja hapa? Hii inaitwa maelekezo. Sasa Mungu anaweza kukuelekeza kwa sababu ni penyewe au madam. Huyu ni afisa elimu huyo. Lakini yuko hapa.
Amen.
Hii inaitwa maelekezo. Kwa sababu unaweza kufikiri afisa elimu na elimu yake na gari ameacha kule, hajafika wala barabara hataifika, ameacha huko. Sasa amekujaje hapa? Na anakuja kila Jumapili hapa anamwabudu Mungu aliye hai na anaomba na ana furaha na ana amani yake. Inaitwa maelekezo. Bila maelekezo ni ngumu hii. Utamuuliza Mungu, kwani hakuna makanisa makubwa hapa Usagara yenye muziki unapigia kwenye sikio ndani? Kwa nini hapo mahali umenipeleka? Inaitwa maelekezo. Dada yetu pale nyuma, hii inaitwa nini? Maelekezo. Sasa wakati mwingine anaweza akakuelekeza ukasema, hivi Mungu ni penyewe, au ukianza unakanyagwa barabarani. Si unajua panya hawezi akitaka kuvuka barabara akaanza kuangalia angalia huko anakanyagwa kwa sababu hajui gari size ya gari.
Kwa hivyo unaelewa kwamba unaweza ukaelekezwa, lakini maelekezo haya yakawa ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yakawa yanakusumbua kwa sababu mwanadamu ndivyo alivyo, ni mgumu wa kuelekezwa. Roho Mtakatifu anaweza akakuelekeza. Naaman akaja kwa Elisha. Sawa? Elisha. Tena unajua Naaman, Elisha ni nabii mkubwa, si ndio? Si mnaelewa kuna manabii wakubwa na wadogo? Alafu Naaman jemedari wa jeshi. Si mnajua mtu mwenye nyota 7 na nabii mkubwa wanakaa kwenye vyumba vya sirini, si ndio? Wakakaa kule sirini. Haleluya. Walipoingia vyumba vya sirini, naomba mniangalie alafu mnisikize vizuri sana. Alafu itakusaidia hii. Wakati mwingine mazingira huwa hayaogopeshi mtu kama ameelekezwa. Sawa? Unaweza ukapona tu hata ukifika kwenye mto Yordan. Sasa Naaman akamwambia, si unajua mimi ninaumwa. Elisha akasema, mimi ninajuaje? Naaman akavua nini? Unafikiri kumvulia nabii koti si mchezo eti? Unaona hadi gamba. Unaona magamba haya, magamba haya. Magamba. Unajua ukoma unakatakata mtu. Kwa hivyo Naaman alikuwa anajifanya kwenye magwanda ya kijeshi kama vile yuko vizuri. Akaambiwa sasa, Naaman akamwambia, unaona ninavyoumwa? Lakini mimi amri jeshi. Nipake mafuta humu, niombee humu humu. Sijasema hayo yameandikwa, lakini nafikiria. Baada ya hapo niachie niende. Elisha, nitakuwa nimepona. Maana najua wewe ni nabii wa Bwana. Lakini Mungu ni wa ajabu, akikuelekeza elekea. Maelekezo yake wakati mwingine sio matamu sana. Na unaweza kumfundisha mtu kitu akasema sitaki na sifuati, maana maelekezo ni marefu. Akasema hivi. Elisha akamwambia Naaman, Naaman, unaona hawa watu hao wakuelekeze. Pahali kuna mto Israeli Jordan. Mtu ametoka Damascus, ni mbali. Nenda ukaoge. Tena sio mara moja, 7. Na ukienda kuoga usioge ukiwa umevaa hizo nguo, manake unakwenda kwenye mto unatoa zote alafu unainama. Unafikiri mganga. Unashuka unapanda, unashuka unapanda, unashuka unapanda. Sasa fikiria wewe ni amri jeshi. Umekuja na watu wanakusindikiza. Kwata kwata kwata. Wamefika alafu unaambiwa hao hao unawaambia wameniambia niende kuoga kwenye mto. Kwanza watakwambia samahani afisa. Ungemwambia nabii amekosa adabu. Si ndio? Ungemwambia prophet amekosa nini? Adabu. Anakuambiaje wewe mtu mzima hivi kwenda kuoga kwenye mto? Ungemlipua hapo hapo. Mwambie acha mambo ya ajabu. Lakini akatoka akawaambia nipelekeni. Wakamuuliza kwani sasa hakuna mito? Hakuna mito hapa. Mwenyewe anajiuliza hakuna mto hapa Dameski mpaka twende Israeli, mpaka twende kule. Kwa maana yake anamwelekeza msalabani. Watu wengi hawataki habari ya msalaba. Hawataki habari za Yesu. Wanataka waombewe, wapone, waende zao. Lakini mimi nataka nikwambie, afadhali nikufundishe uwe na Mungu na umpokee Mungu kuliko kuombewa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema hiyo ya kuombea ipo na naombea watu wengi sana, lakini sitaki uzoee kitu kimoja, kwa sababu kuna wakati mimi sitakuwepo, inabidi uwe na Mungu wako. Amen. Na kuna wakati naweza nikafa au hata nisiwe kwenye mazingira, na unaweza kwenda mahali ambapo hakuna mhubiri na wewe huna Mungu, itakuwaje? Na mambo tulionayo katika maisha haya yanamhitaji Mungu, sio mhubiri. Narudia, kuna watu hawajanielewa. Yanamhitaji Mungu anayehubiriwa, yanamhitaji Yesu anayehubiriwa, yanamhitaji Roho Mtakatifu mwenyewe. Ili tuwe salama salama salama, lazima tuwe na nguvu za Mungu mwenyewe. Sikiliza, akaenda Naaman, akaenda akaoga mara ya kwanza, anatoka bado. Mara ya pili mpaka 7 akapona. Yanaitwa maelekezo. Roho Mtakatifu anaweza kutoa nini? Maelekezo. Anaweza akafanya ushirika nawe na kukamilisha katika imani ndani ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukamilisha katika imani. Anakuangalia alafu anaona huyu mtu anahitaji kitu fulani. Anapoanza kufanya ushirika na wewe, anakukamilisha katika ile eneo. Nisikilize. Kuna mtu anaweza kuja kanisani akaelewa vitu vitatu, cha nne asikielewe. Sawa sawa. Anapoona kuna kitu hajakielewa, ndio kazi yake sasa. Anaingia kazini, mimi sipo, anakaa na wewe, anakuambia hiki kitu kipo hivi na hivi na hivi. Anakufundisha na kuhimiza mpaka mwisho wake unabadilika katika ile eneo. Ni kwa sababu anatoa maelekezo na kukamilisha katika imani. Watu wengine wakawa wameombewa mahali, wamehubiriwa wakaokoka, lakini hawakujazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo kilichofanyika ni hiki. Paulo amepita pale anahubiri anahubiri, akaona hawaeni kwa lugha, hawana nguvu za Mungu, akauliza ninyi mlibatizwa ubatizo gani? Akasema yule wa Yohana. Roho Mtakatifu alimtumia Paulo ili awakamilishe. Akawaambia ninyi kinachofuata, nendeni pale mkaombewe mjazo Roho Mtakatifu. Akawawekewa mikono, wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa maana Roho Mtakatifu ndiye anakamilisha imani yetu. Ndiyo tumempokea Yesu, ndiyo tunaye, lakini njia ya kukamilishwa kwetu ni kwa namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Nataka nimalize leo, sitaenda muda mrefu sana kwa sababu somo hili linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilifundishe kwa kina mpaka tufike mahali ambapo utamuelewa Roho Mtakatifu kwa kina. Nitafundisha kila siku habari ya Roho Mtakatifu. Nimesema hii inaenda mpaka Disemba. Nataka nifundishe Roho Mtakatifu maandiko ambayo yameandikwa kwenye Biblia yote kwa habari ya Roho Mtakatifu. Mtu asije kusema nilienda kanisa la Kipentekoste mambo hayakubadilika maana sikujua. Hapana. Amen. Amen. Nilienda hilo kanisa lakini